Habari za wakati huu mtazamaji wa J&R Mtita TV, mimi naitwa Babu Wale, na pointi ya msingi kabla ya yote fanya kusubscribe ili wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Pia tufollow kupitia Instagram kama @jrmtitatv. Big issue ni kuhusiana na Fiesta Tabora. Jana ilikuwa ni bonge moja la show ambapo story kubwa ametengeneza Rayvanny. Rayvanny pande za Tabora ameonyesha utofauti kidogo. Jamaa ameingia kwenye stage na roli Scania ikiwa imepambwa na maandishi pale ya Next Level Music, Mwafrika, vitu kibao sana, ikiweka taharuki kubwa kwa mashabiki wa muziki wa Bongo Flava. Ni nani ambaye anaingia, lakini ikaonekana ni Rayvanny. Na Clouds wenyewe wakatoa credit zao kwa Rayvanny wakiandika kwenye Instagram, kila hatua ya Rayvanny kwenye muziki na akisi malengo na mipango ya wapi anatamani kuelekea, wapi anatamani kufikisha muziki wake. Kwa mara nyingine tena ameandika historia kwenye jukwaa la Fiesta 2022 Tabora kwa bonge moja la performance iliyojaa ubunifu na utofauti mkubwa kwenye historia ya muziki nchini. Kwa moto huu ambao unauona kwa Rayvanny, unadhani anatosha kutawazwa kuwa mfalme mpya wa jukwaa Tanzania, yani mtu ambaye ni best performer? Dondosha komenti yako hapo. Clouds wakasema hivyo. Lakini kitu kikubwa ambacho nimepitia kwenye peji ya mashabiki wa Rayvanny, lakini pia mashabiki wa muziki wa Bongo Flava, ni vile ambavyo kila mtu akionyesha utofauti kwa anachokitafsiri kutoka kwenye show ya jana ya Rayvanny. Na tukumbuke Fiesta ilianza tarehe 17 Septemba 2022 ambapo ilianzia kipande cha Rukwa, Sumbawanga, watu wakaona performance na vitu kama hivyo. Wamekuwa wakicompare performance za wasanii wetu wa Bongo kwenye stage na performance za wasanii wa West Africa, lakini pia hata pia magharibi pande za Marekani. Sasa comments zilikuwa zinaonyesha kwamba kama Rayvanny anatumia nguvu nyingi sana kuaminisha kwamba yeye ni best performer, lakini pia baada ya kutoka WCB kuonekana kwamba yeye ni noma sana kwenye performance. Nikaona kuna comment inasema kwamba ndio anapotea hivyo, akitaka awini kwenye muziki basi aanze mbwembwe na Fahyvanny. Lakini pia kuna comment nyingi ambazo zinasema aisee, huyu jamaa huyu kijana anatumia gharama kubwa sana kwenye hii event kuliko anachokipata, labda atuambie anataka kukuza brandi na kuongeza mashabiki, lakini sio kwamba jamaa anafanya kitu ambacho kina deserve na pesa ambayo analipwa kwenye hiyo show. Sasa kuna wengine wakasema ndo atoe ngoma kali ili arudi kwenye ramani. Yani nyingi sana zimeonyesha kukifanya au anatumia nguvu nyingi sana kuliko pesa ambayo anaipata katika show hizo. Kuna comment moja ya shabiki hapa inasema utofauti ni muhimu sana, Rayvanny namuelewa kwa nini anafanya hivyo. Show nyingi za wasanii wetu wa siku hizi zimepoteza mvuto, tofauti na enzi za kina Juma Nature. Ikifika time huoni vibe kabisa mpaka msanii aforce vibe, lakini wapi. Rayvanny anajaribu kufanya watu at least washangae utofauti. Wasanii wengi wanashangiliwa wakipanda jukwani, ila angalia baada ya dakika 5 watu vibe hamna, limekata tayari. Ni bora ikitokea mtu hajaelewa show aseme at least fulani alionyesha utofauti. Wenzetu mbele wameimprove kila kitu na mashabiki wenyewe wameshajitengeneza kuwa watu wa vibe na hawataki kelele, wanataka kuona mtu aimbe na acheze ili watu waweze kuenjoy. Kipitia kwenye page za Instagram za Clouds Media kwenye ile show ambayo amefanya Rayvanny kuingia na Scania pale, gari aina ya roli. Hebu niambie kwa upande wako performance ya Rayvanny umeionaje? Lakini pia niambie kwa upande wako unadhani kweli Rayvanny anatumia nguvu nyingi kuliko kiasi cha pesa ambacho anapewa, au Rayvanny amepoteza mvuto tangu atoke WCB, anatumia nguvu nyingi? Maoni yako yako vipi? Hebu achia maoni hapo chini then subscribe ili uwe wa kwanza kupata habari zetu kutoka hapa J&R Mtita TV, na pia nenda katufollow kupitia account yetu ya Instagram kama @jrmtitatv. Mimi naitwa Babu Ali the best. Big shout sana kwa Adam Almas, kila kitu kipo under control, na tunapewa udhamini mkubwa sana na Dorcas Company Limited ambao hawa ni wauzaji wa vifaa vya ujenzi bwana. Wanapatikana Dodoma mjini pale Kisasa mkabala na geti la shule ya msingi Kisasa, na pia wanapatikana Jamhuri kwa vifaa vyote kama tiles, gypsum, PVC board, mikanda ya PVC, vifaa vya decoration, vifaa vya umeme. Basi watembelee leo Dorcas Company Limited kwa muonekano mzuri wa nyumba yako.